Kuongezeka kwa samaki aina ya kambale kumetajwa kwamba kumesababisha neema wilayani BABATI katika mkoa huo wa Manyara, na hii hapa ni taarifa yake.
Waswahili wanasema uzuri sio sura, na sura ya kambare haimnyimi kambare kuwa na sifa lukuki, ikiwemo uvumilivu na uwezo wa kuishi mazingira magumu. Lakini yapo masimulizi yanayomhusu kambare ambayo mengine yanaweza yasiwe na ukweli.
Kipindi cha kiangazi huwa wanapaa usiku kambare. Ndio.
Wanaelekea wapi sasa wanapopaa?
Upande wenye maji mengi.
Hayo ya kambare kupaa bado yanabaki katika simulizi. Lililopo wakati huu ni kushamiri kwa biashara ya kambare katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Manyara ikiwemo wilaya ya BABATI.
Ni nzuri maana watu wanapenda na haribiki muda mrefu, kwa hiyo unaweza kumuuza hata siku 3, siku 2.
Uandaaji wa kambare ni nafuu zaidi kuliko aina nyingine ya samaki.
Katika samaki ambao yani kambare ana ugumu wote wa kumkaanga, na kambare anaiva mapema kuliko samaki wengine, na kambare hali mafuta kama hivi ninavyokaanga, atumie mafuta mengi tofauti na hao wengine.
Kipato cha Rehema kimeongezeka kutokana na uuzaji wa kambare.
Kama hivi mimi kwa siku na kuwa labda na ndoo tatu, ndoo moja nakausha, ndoo mbili nakaanga, na kila ndoo kwa sasa hivi samaki si wakubwa, wanaingia samaki 24 wakizidi 25. Kwa hiyo naweza kuwa na samaki labda 75 kwa siku au 100.
Wapo wasiokula kambare kutokana na baadhi yao kupatikana katika mazingira machafu.
Kambare ni wasafi kuliko wanavyofikiria wao, kwa sababu kwanza sio kwenye matope, ni waziwani. Ukimkuta kambare kwenye matope ni mweusi.
Utengenezaji wa kambare unatofautiana. Wapo wa kukaanga kwa mafuta na wa kuoka kwa mvuke na moshi.
Ukiwabanika kwa moshi wanakaa muda mrefu kidogo kuliko ukimkaanga. Ukimkaanga akikaa siku 2 huwa anaweza akatengeneza kuwa na mdudu kwenye kichwa, upande wa kichwa ndo unashambuliwa sana. Lakini unapomkausha na moshi anakuwa anaweza akakaa zaidi hata wiki, hata miezi. Kwa hiyo anakuwa ni salama zaidi.
Pamoja na sifa nzuri zinazomhusu kambare, lakini bado iko dosari katika familia ya kambare, na hivyo kuifanya familia ya kambare kutokuwa na heshima. Baba, mama na mtoto wote kuwa na sharubu. Joakim Kapembe, TBC Manyara.